Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Uko salama wa salmini?
Naam.
Weekend yako imekuwa namna gani?
Nilikuwa tu poa.
Weekend imekuwa poa?
Ah.
Nzuri tena zaidi. Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe.
Ah.
Natumai naongea kwamba na mtoto anaitwa Masi kutoka Homa Bay,
Naam.
ama ukitaka HB.
Naam.
Masi, SMS yako ya penzi mita nimeipata. Ati ni nini inaendelea Masi?
Ah.
Ni nini inaendelea sweetie? Halo?
Oh. Nataka tu nijue kama mimi kama ni mtoto wa Kisumu.
Unataka ujue kama wewe uko ama kuna mtoto wa Kisumu.
Eh.
So unasema kwamba there is competition between Homa Bay and Kisumu City.
Naam.
Unasema kwamba unashuku ya kwamba unakimbizwa na kademu kutoka Kisumu City.
Naam.
Na kwani huyu mpenzi wako mlikutana naye wapi kwa mara ya kwanza?
Oh. Tulikutana tu Homa Bay.
Mlikutana tu Homa Bay.
Yeah.
Mlikutana wapi Homa Bay? Yani first day mkimeet na huyu jamaa mlikutaniana wapi Homa Bay?
Tulikutana tu kwa barabara.
Kwa barabara.
Yeah.
Kwa hivyo unatembea unatembea kidogo, ulisikia ni ks, ks, ama ulisikia madam excuse me, ulisikia aje?
Hivyo tu.
Ulisikia ani, ilikuwa ni ks, ks, ama madam excuse me? Ulisikia ks, ks,
Naam.
ukasimama.
Naam.
Ehe, uliposimama baada ya kusikia ks, ks,
Mm.
akakuja
Akaniomba namba.
straight away, alikuja tu after two ks, ks, hakuna hata salamu, akakuomba namba.
Alinisalimia
Ehe.
ndo akaniomba namba.
Kwa hivyo alikusalimia na hakukwambia chochote kile, akakuomba namba straight away.
Aliniambia tu jina yake alafu akaniomba namba.
Hakukwambia you are beautiful, hakukwambia I like you, hakukwambia chochote. Yani alikusalimia akakwambia jina na namba ukapatiana,
Alisema tu hivyo.
hivyo tu.
Naam.
Bas, hiyo sasa ni meeting number one. Meeting number two, namba tayari ashaipata, alipiga simu
Naam.
akakwambia nini?
Akanitongoza tu.
Akakutongoza.
Naam.
Alikwambia vipi? Maneno gani alitumia wakati wa utongozwaji?
Aliniambia tu uko mrembo.
Ehe. Hello?
Naam.
Alikwambia uko mrembo. Okay. Sasa hapo ni kwa simu mkiwa mnatongozana.
Naam.
Mshakutana. Je, baada ya simu kuna vile mlikuwa na date ya kwanza na yeye?
Naam.
Date hii ilikuwa wapi?
Ilikuwa tu nyumbani.
Ilikuwa nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo tuipate vizuri, yani the points to take home. Mmepatana kwa barabara, akakuita ks, ks, ukasimama, ukampatia nambari, akakukatia akikwambia wewe ni mrembo. Kwa hivyo meeting number 2 ilikuwa ni nyumbani
Naam.
kwake, kwenu ama kwako?
Kwake.
Kwake nyumbani, hapo hapo Homa Bay.
Naam. Mm.
Kwa hivyo akakwambia baby come home,
Naam.
na wewe ukamwambia it's okay baby on my way.
Naam.
Ukaingia kwa bafu ukaoga mtoto wetu.
Hapana.
Ehe.
Nilitoka nyumbani ka nishaoga.
Si ndio nasema ukaingia kwa bafu ukaoga,
Naam.
ukavalia nguo zako.
Naam.
Ulivaa namna gani hiyo siku mtoto wetu?
Dress tu.
Ukapiga dress.
Naam.
Is it a short one ama a long one?
A short one.
Short one. Kwa hivyo pale mamangu magoti yanaonekana vizuri, na vile ni mtoto pia kutoka upande wa Homa Bay, I'm very sure pia neema za Allah pia ziko
Naam. Naam.
kwa mpigo tena zaidi. Ilikuwa ni weekday ama weekendi?
Ilikuwa Tu weekday.
Weekday, ilikuwa ni siku ya weekday.
Naam.
Ulisafiri kwa kutumia gari ama bodaboda?
Boda tu.
Ukachukua boda, eh?
Naam.
Fare yako mwenyewe ama ulitumiwa fare?
Ya yake.
Kwa fare yake akakutumia kakitu pale.
Naam.
Alikutumia ngapi mtoto wetu?
So,
Akakutumia 100 shillings pesa taslim za hapa nchini Kenya.
naam.
Na boda ilikuwa ni ngapi?
Kitu saa 10 hivi.
Kitu saa 10. Wewe kuna kitu maybe ulimbebea?
Hakuna.
Hakuna. So paka nyumbani pale vile, kwake nyumbani akafungua geti ukaingia.
Naam.
Ulipoingia nyumbani ukakuta maandalizi yako namna gani mtoto wetu?
Ilikuwa tu sawa.
Ilikuwa tu sawa, ulimpata amepika?
Hapana.
Ulimpata ametengeneza chai?
Hapana.
Ulipata maybe kuna kinywaji baridi?
Hapana.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni ngumu ngumu, yani kulikuwa hakuna chai, hakuna juisi na hakuna chakula.
Naam.
Ulipoingia akakwambia keti chini.
Naam.
Uliketi kwa sofa ama uliketi kwa bed?
Kwa kiti tu.
Kwa kiti pale vile, eh?
Naam.
Mandhari ya nyumba yake ni mandhari ambayo ilikupendeza, ulipenda nyumba yake?
Naam.
Is he a clean man?
Naam.
Ni nyumba yake ni kubwa aina gani? Is it a one bedroom? Is it a two bedroom? Or is it a single room?
Ni two bedroom hivi.
Two bedroom, eh?
Naam.
Sasa umeketi pale sitting room, haujapatiwa chochote cha kunywa wala chakula.
Naam.
So okay, kuna entertainment maybe?
Naam.
Okay, entertainment ilikuwa ni gani? Mna enjoy pale?
Ni simu tu.
Ilikuwa ni
Simu.
simu.
Naam.
Kwa hivyo mnasikiliza mziki kutoka kwa simu polepole pole.
Naam.
Okay, baada ya kusikiliza simu, kuna chochote kile ungelipenda kuambia meza ya Penzi Mita?
Naam.
Naam, ni kitu gani? Je, ulisikiza simu ukaenda zako ama aliamua kukupatia ile inaitwaga tour katika nyumba, kukuonyesha hapa ndio bedroom, hapa ndio kitchen, this is the bathroom na toilet na kadhalika? Ulipigwa tour?
Ndiyo.
After tour ulirejea sitting room ama ulisalia katika sehemu za hiyo nyumba?
Tukaelekea bedroom.
Mkaelekea katika B room pale vile.
Naam.
Okay, alikuwa anakuonyesha wardrobe na nguo zake? Kubla ha zaklama
Naam.
apparatus.
Ndiyo.
Operators zilitumika pale vile, eh?
Naam.
How many chapters?
Two chapter.
2 chapters pale vile. After hapo ushai kuregea tena?
Ah.
Ushairegea tena? Umeregea mara ngapi pale?
Mara kama 5 hivi.
Mara kama 5. Kwa hivyo umekuwa ukiregea mara kama 5. I like it, I love it. Mbona sasa kuko na wasiwasi?
Ako na kasichana kingine kanatoka Kisumu. Sasa sijui ni demu wake.
Wewe ulijuaje kwamba iko nako kasichana kutoka Kisumu na hujui kama ni demu wake?
Alikuwa kananiambia stori za huyo demu, but nashuku tu ni kama wako.
Kila saa ukiwa naye anakuambia kuhusiana na huyo demu, eh?
Ah.
Wacha tumpigie simu tupate kujua kuko namna gani. Wacha tumpigie simu sasa hivi tupate kujua kuko namna gani.
Sawa.
Toka nyumbani tumia 100 bob pale ya boda boda teke teke. Fika kwa mzeia pale vile, hakuna chai, juice wala chakula. Tembezwa kidogo kwa nyumba pale vile. Kubla ha zaklama 2 chapters teke teke. Tolewa pale, pigwa tena kasoka boda boda, regea zako mtadi. What a budget. Ai, na nyinyi hapa Nairobi kina nani mnatusumbua kweli. Wacha nimpigie. Pigia my brother. Sikia yuko namna gani, maana tutakuwa tukiingia upande wa Nyanza pale vile. Tutakuwa tukitembea katika kango ka Jaramogi pale. Tuingie upande wa Nyanza alafu tujue kuko namna gani. Roni.
Hello.
Roni.
Yes.
Habari ya asubuhi bwana.
Mzuri.
Mwashumbe hapa kutoka Radio 47, hapa ndipo.
Eh,
Uko fiti?
niko fiti.
Roni, nimefahamishwa na producer wangu kwamba wewe ni shabiki mkubwa sana wa Radio 47, hapa ndipo.
Kabisa.
Hata sasa hivi unasikiliza show?
Bado nilikuwa shule kidogo, bado sijafungua redio, bado nataka kufungua.
O, unataka kufungua eh?
Eh,
Na vile nimekusifu mtu wangu.
asanteni sana.
Ni vile nimekusifu mtu wangu nikasema kwamba shabiki kama hao ndo tunataka, na mashabiki kama hao tumeamua kwamba tutakuwa tunawapigia simu sasa kuambia congratulations kutoka hewani.
Eh,
My brother, I'm clapping for you. I salute you, my brother.
asanteni sana.
Thank you for supporting Radio 47, hapa ndipo.
Eh,
Na tutakuwa tunakuja upande wa Nyanza karibuni eh?
eh,
Na wewe ni one of the fans ambao tutakutembelea kwako nyumbani.
asante.
Tutakutembelea kwako nyumbani, sijui kama unatukaribisha.
Sasa mimi niko Kisii, nasoma Kisii, sasa karibu Kisii.
Utakuwa uko upande wa Kisii.
Nasoma Kisii ka campus huku.
Uko Kisii campus pale vile eh?
Eh,
No problem, we can organize tuone kama tutakutembelea Kisii ama tutakutembelea upande wa Nyanza.
eh. Ah, sawa. Kinaanza natoka huko Homa Bay.
Manake wewe unatoka Homa Bay, si ndio?
Eh,
Kisii kuko namna gani my brother?
Kisii kiko sawa, ni tu baridi.
Masomo yako sawa?
Masomo bado hazijaanza bado.
We mwenyewe pia, oh, masomo mnaanza lini kwani?
Kesho hivi, lakini leo hakuna bado.
Si ma lecturers washaregea darasani tayari?
Eh, lakini kesho rasmi.
Kesho rasmi ndo mnaanza masomo eh?
Eh,
Kwa hivyo lakini afya iko salama.
iko salama.
Kila mtu ambaye unampenda yuko salama.
Ah, iko salama.
Mamako mzazi yuko sawa?
Ako sawa nyumbani.
Ndugu zako wako sawa?
Wako sawa.
Ama vipi? And your wife pia yuko sawa?
Sina bibi bado.
Okay, basi tuseme your girlfriend yuko sawa?
Ako sawa kabisa.
Yuko sawa, na najua mko naye hapo Kisii.
Ako.
Mko naye hapo Kisii.
Ah, bado ako kwake, mimi niko kwangu bado. Sijawana.
Wamjoana lakini nyote mko Kisii.
Eh, tuko Kisii.
Asante sana. Mtoto wetu ni kutoka Nyanza pia.
Mtoto. Ah, no, Kisii.
Oh, yeye, kwa hivyo demu wako ni wa Kisii.
Eh.
Anaitwa Nyaboke ama anaitwa Penina?
Ah, ni Cynthia.
Oh, anaitwa Cynthia eh?
Mm.
Asante sana. Kwa hivyo vile yuko na nyumba yake na wewe uko na nyumba yako, huwa mnatembeleana.
Eh, tunatembeleana.
Kwa hivyo sometimes unakwenda kwa Cynthia unakula dinner na unalala hapo hapo.
Eh, eh,
Sometimes Cynthia anakuja kwako pia anakula dinner na analala hapo hapo.
eh.
Jamani, msalimie sana Cynthia eh?
Ansalimia.
Nashikilia hapo hapo, nasikia watoto wa Kisii ni watoto wazuri sana my brother eh?
Mm.
Good morning this beautiful Mercy.
Morning too.
Are you Cynthia?
No.
Do you come from Kisii?
No.
Uko university Kisii?
No.
Uko na rented house Kisii maybe?
No.
Ushawahi kumtembelea Roni Kisii katika nyumba yake?
Hapana.
Kwa mpigo tena zaidi. So wewe uko na wasiwasi na mtu wa Kisumu.
Naam.
Uko wasiwasi na kademu ka Kisumu.
Naam.
Lakini kwamba kuna mwingine yuko wapi?
Kisii.
Yuko Kisii. So mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Hanipendi,
la pili,
hanitaki,
la tatu.
anichukie.
Kwa mpigo tena zaidi, hakupendi, hakutaki, anakuchukia.